Katika kijiji cha wavuvi cha Kibuyuni kwenye kaunti ya Kwale, samaki wadogo aina ya dagaa wamekuwa uti wa mgongo uchumi wa eneo hilo, huku mamia ya wanawake wakijihusisha na biashara hiyo. Kando na kuchochea ukuaji wa uchumi kijijini, pia wamekuwa chakula kinachotegemewa katika mapambano dhidi ya utapiamlo. Levis Masumba anaarifu zaidi.
Ni saa 1 asubuhi na kijiji cha Kibuyuni kiko kazini, wavuvi na wachuuzi wa samaki wakichambua samaki waliofika dagaa. Elizabeth Luvuno ni mmoja wao. Elizabeth ana miaka 5 katika biashara ya dagaa. Kila siku anazindika zaidi ya kilo 150 za dagaa zinazompa faida ya shilingi 15,000.
Hii biashara ya dagaa kwa wamama ina umuhimu kwa sababu hiki ni chakula na mara nyingi wamama ndo wanashughulika kupika, so ni rahisi mwanamke kuifanya hii biashara kuliko mwanaume.
Hapa dagaa ni zaidi ya biashara, ni chakula kikuu muhimu chenye virutubisho muhimu kama vile omega 3, protini na vitamini. Virutubisho hivi vina jukumu muhimu katika kupunguza visa vya utapiamlo mwa wamama wajawazito na wanaonyonyesha na watoto chini ya umri wa miaka 5.
Vile vichwa vya dagaa naweza tumia kama lishe ya chakula cha kuku, na pia kama niko na watoto wadogo naweza ichanganya na mbegu zile zingine, niende nisiage ikuwe unga wa uji nipee watoto. Huwa inafanya mtoto anakuwa active.
The omega-3 content is good. And then there are also calcium and iron and selenium. There's a mineral called selenium, and also vitamin B12.
Zaidi ya familia 1,000 katika kijiji hiki hutegemea dagaa kama riziki. Samaki hao wana jukumu muhimu katika usalama wa chakula, uwezeshaji wa kiuchumi na lishe ya jamii katika pwani ya Kenya.
With it carries a lot of beneficiaries, directly or indirectly, and these span from the fishermen themselves who go fishing, the dagaa fish, the boat owners, the fish traders who buy the processed dagaa, the fish processors who are organizing the laborers to boil.
Ripoti ya WFP ya mwaka wa 2025 inaangazia kwamba utapiamlo bado ni tatizo kubwa nchini Kenya, huku zaidi ya watoto 800,000 na wanawake 120,000 wajawazito na wanaonyonyesha wanahitaji msaada wa lishe.
Because most of their fish will find that they are boiling. And when they are boiling and you go to the house, they say, "Sasa hii imejaa vitamins." But actually they have lost the vitamins unless you drink the whole soup. But still, when we boil our vegetables, we lose vitamins. So most of the malnutrition cases occur just as a result of either eating less fish in terms of portion size required to meet required content of that mineral, or lack of dietary diversity, where we are just eating two food groups. We are just eating fish and ugali or fish and starch. You are not eating any vegetables, you are not eating any fruits.
Ili kushughulikia utapiamlo nchini Kenya, wataalamu wanasema kuna haja ya kufanya uhamasishaji wa jamii juu ya lishe na uzalishaji endelevu wa chakula. Levis Msumba, KTN.